Yesu alisema kwamba ondoleo la dhambi, Yohana ondoleo la dhambi, Musa, Abrahamu wakawa ondoleo la dhambi. Na sisi sasa hii mahubiri yetu kwa wingi tumeishia umerokwa, toa ubarikiwe. Je, Mungu alitutia uchafu kama huo? We ukiwa mhubiri, hubiri watu wapate ondoleo la dhambi kwanza, ili msingi wa Mungu upatikane ndani mwa mtu, ndiposa vitu vingine itakuja.
Ni asante kwa mtazamaji wangu kwa siku ya leo, jinsi Mungu alivyotupangia tukutana nawe ili tusikie neno la Mungu jinsi ilivyo itakavyotufunza. Kwa majina ni Mchungaji Peter Makona. Ni asante Kristo, muumba mbingu na nchi, mteule wetu uliokuwa msaliwa wa kwanza katika limbuko. Umetupangia siku hii, utufungue macho na masikio ili tupate kusikia. Bwana wa majeshi, shuka useme sana nasi pamoja na yule msikizaji umpe kusikia, nami mnenaji upate kunipa kunena, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, amen. Ni asante kwa mtazamaji ulio katika ulimwengu huu tunaokalia sasa. Siku inakuja na si siku ya mchezo, ni siku ya kuwaka kiberiti, kutakuwa na kusiaka meno na kulia. Lakini Mungu ni wa ajabu, alitupa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili umtambue na apate kuishi ndani mwako, achenge makao ndani mwako. Wakati unapokuja wa nguvu upate umekombolewa. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwapatia nafasi watembeze injili ya Kristo kila kona. Na tunapoangalia katika maandiko matakatifu, tukisoma vitabu, yatueleza jinsi wakina Musa, wakina Abrahamu, mahubiri yao ilivyoendelea. Ilikuwa ondoleo la dhambi katika mwanadamu. Maana mwanadamu alipotenda dhambi alipata kumwasi Mungu na akahesabiwa kufa. Nafsi ikawa imekufa. Sasa akamtoa mwanao wa pekee ili atuendeleze tupate kufufuliwa tuwe hai. Lakini mimi na wewe tumesahau mwito ambao Kristo alituitia. Ninaposoma maandiko hapa inatuambia vipi? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 38 wasema hivi: Petro akawaambia, tupuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipao cha Roho Mtakatifu. Sasa alituachia wanafunzi watujenge kupata kutubu na tupate kipao cha Roho Mtakatifu. Nasi tumesahau jinsi wanafunzi walipotuelekeza mwelekeo. Ukiwa mmoja Mkristo, ukiwa ambaye unamtafuta Mungu, anza kutafuta njia ya kutubu na kupata ondoleo la dhambi. Yohana alisema kwamba itengenezeni njia yuaja, ili tupate ondoleo la dhambi, ndiposa Kristo apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tena vile vile Roho apate ndani ya mioyo yetu tukiwa wasafi, ndiposa tujue kumuomba. Na ukisoma hiyo Matendo ya Mitume inatuambia kwamba wale wanafunzi walipata nafasi wakatubu, na walipotubu walikaa katika mafunzo, wakafunzwa kuomba, kumtii Mungu, unyenyekevu, uvumilivu na mambo mengi. Lakini nasi tumesahau mwelekeo wa Kristo. Ukiwa mmoja mwenzangu unayemtafuta Mungu, anza kufikiria kwamba nitajuaje kumjua Mungu? Nitajua kuomba vipi? Maana tunapoomba ndiposa tunakaribia Mungu. Na maombi ni nini? Na sala ni nini? Kuna mambo mawili. Ndugu yangu, unapotembea katika ulimwengu huu, fanya ushirikiano na Mungu. Kwa ajili ya nini? Vifo vipo.
Ni siku gani wewe unapokaa unafikiria utakufa lini? Na unapokufa utakaa kwa nani? Na nani atakukaribisha? Kuna nafasi mbili, paratiso na kuna kusimu. Roho ile itendayo dhambi itaishia kusimu, na roho ile itiiye na kunyenyekea na kumtafuta Mwenyezi Mungu itawekwa paratiso. Wengine wanasema mahali pema peponi, lakini vizuri ni paradise, tukingojea Yerusalemu. Na unapotembea katika ulimwengu ujue kwamba utamuomba vipi Mungu. Tuna watu ambao wamejua kumuomba Mungu na wengine hawajui kumuomba Mungu. Maana tukisoma vitabu hapa inatuambia kwamba maombi ya mwenye shaka, maombi ya mwenye shaka hayatasikiki kwa mbele ya Mungu, ni kelele. Kitu cha kwanza katika ulimwengu, hata unaposema utoe ubarikiwe, ondoleo la dhambi kwanza ndani ya mwanadamu. Na unapopata ondoleo la dhambi, utapata msingi wa Mungu ndani mwako. Sasa baraka ishaingia. Lakini tukisema tu toa ubarikiwe na dhambi imerundika ndani, hakuna kubarikiwa pale. Utakuwa unafanya kazi ya bure yenye haina mwelekeo. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon Mchawi, alitokezea akasema, nami nipe nguvu Yesu Petro, ili ninapotia kwa mtu mkono apate uponyaji. Fikiria mwenzangu, unapokaa, je, nguvu za Mungu ununuliwa? Kuna mambo mengi ambayo tunaweza elezea kwa muda, kwa majozi na kilio. Watu wengi hupotea kwa kutokuwa na maarifa. Tunaposoma andiko inasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa gani? Kaa ufikirie wewe, Mungu amekuumba, amekupa sura mzuri, mwili unakunywa, unapumua, na wengine wamenyimwa, wengine wamekuwa viwete, wengine wamekuwa wazimu, lakini akili zako ni timamu na unajaribu kumtafuta Mungu. Mbona ufuate huyu mtu ambaye anakupoteza? Kwa nini nasema tunapotea? Yesu alisema kwamba ondoleo la dhambi, Yohana ondoleo la dhambi, Musa, Abrahamu wakawa ondoleo la dhambi. Na sisi sasa hii mahubiri yetu kwa wingi tumeishia umerokwa, toa ubarikiwe. Je, Mungu alitutia uchafu kama huo? Wewe ukiwa mhubiri, hubiri watu wapate ondoleo la dhambi kwanza, ili msingi wa Mungu upatikane ndani mwa mtu, ndiposa vitu vingine itakuja. Na unapopokea Kristo, Ufunuo 3:20, nimesimama mlangoni na pisha, yule asikia sauti yangu na kufungua, nitaingia ndani mwake na kufanya makao ndani mwake. Na atakapofanya makao ndani mwako, Yesu ameshuka amekaa ndani mwako, mchawi ana nguvu. Haya mambo yenye tumejitia sisi wa Kristo kusema anointing oil inatupotesha mara 100, na hakuna upenyaji kwa kupitia anointing oil fika kwa Mungu. Fikiria anointing oil hii inatoka kwa nini? Si misimu hii. Jiulize, hao watu wanatoa wapi vitu? Mbona ipo katika nchi ya Kenya, inaenda Tanzania, watu wanaenda Nigeria. Tafuta misingi hao wa pastor penye wanatoa hii vitu ya kupotesha watu wa Mungu. Na hatutakoma kusema kwa ajili watu wa Mungu wanapotea kwa kufuata mafuta. Hawatafuti nafsi yao ifunguliwe, roho ijae ndani, mafuta ya roho ijae ndani, imiminwe ndani ya mioyo yao, ili wanapotembea waangaze kokote waliko. Ndugu yangu mpendwa, tunapokaa na wewe ukinitazama, ninaposoma haya maandiko nikiangalia, imesema hivi, Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa. Si kwamba upakwe mafuta ndiposa ufunguliwe. Zaburi
55:27. Hapo Daudi alisema nitapika kelele bila kukoma usiku mchana, macho zake zililengalenga machozi mbele ya Mungu, ndiposa Mungu akamsikia. Na mimi na wewe inafaa tuwe watu wa kulia na kutafuta Mungu kwa unyenyekevu. Utoe hila ndani ya moyo wangu, ulimi wangu usinene vitu visivyofaa, visivyopasa Mungu. Maana ukiwa hata katika mazingira ya kelele, Mungu atembei pamoja na wewe, malaika atakukosa. Lakini mtu mvumilivu, mtulivu, mpenda amani, mcha Mungu, usipende vitu vya mkato, mafuta, anointing oil. Nina vitabu hapa tukisoma about anointing oil, sio anointing yenye mapastor wanatumia sasa. Na sahizi mtu akikosa mwelekeo akiwa kanisani, ukitaka kumrekebisha basi awapatilisha sura. Tunaposoma maandiko inasema kwamba mkubwa wake akipatilisha sura, ukimuuliza kosa, jicho litakuwa nyekundu, hataweza kukusikiza hata kidogo. Na unapoomba, nikisoma hapa inasema hivi ila na aombe na amani pasipo shaka yeyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Usiombe na shaka, ombe na amani. Unakotoka nyumbani, amani iko kwa boma, amani iko unakotembea. Jikusanye, nenda katika maombi, ukasiti kuzama katika maombi, ukimtafuta, ukisoma maandiko matakatifu, hapo basi utakutana na Kristo. Na kwa haya maombi upate kwanza ondoleo la dhambi. Usiombe na dhambi ndani, maana unapoomba na dhambi kitakuwa kikwazo mbele ya Mungu. Ukiwa unachukizwa na mwenzako unaenda kwa maombi, ni kikwazo. Na kwa nini tuombe na bidii? Ningesimulia, lakini ni mambo marefu ambayo Daudi aliomba kwa bidii, akafika kwa kilio, akaenda mbele, akapata compound ya Mungu imezingirwa na imewekwa boundary ngapi, ndiposa akafikia. Si mchezo. Kilio, machozi, kitoko mlangoni mwa Bwana analia, kidogo mlangoni mwa Bwana ndiye. Basi Mungu akamsikia. Alipomsikia kupisha kwake akamtendea yale anataka. Lakini mbona tutake miujiza ya haraka yenye haina mwelekeo? Hata ule mwenye anapepa na chupa hajui kuomba, hajui sala, na amepepa na chupa tu, pia wewe unamwandama tu na unapotea. Lakini ukitaka kuambia ukweli, utaki kuambia ukweli. Nitakuwa hata nimejua vile nimeongea hivi, nimekosea mapasta wengi na mabishop, watakasirika tena watanena kwangu mimi, lakini sitakoma kunena ukweli wa Kristo, maana alifa msalabani hakuleta uchafu, alileta uondoleo la dhambi katika ulimwengu. Maana sisi tulitenda dhambi tukawa wafu, na inafaa tuondolewe dhambi ili tupate kufufuka. Lakini sasa tunapoteza mwelekeo wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na uchafu kama huu, miujiza mingi yenye haina mwelekeo. Umerokwa, umefanya nini, umerokwa. Tuliitiwa kurokwa na kutolewa mapepo. Roho aliyekuwa ndani mwa Simon mchawi alikuwa kuondoa watu wamerokwa. Miujiza ya aina ya kisa. Mkristo ambaye anataka kurithi mbingu asifuatane na watu wa miujiza ya kuroka. Ufuatane na watu wa kusoma maandiko matakatifu na kunyenyekea na kutafuta utaratibu wa njia ya kufanya mwana wa Mungu, na usio mwepesi wa kutetemeka na kufuatishwa na kila elimu ya upepo ya kishetani. Maana nimeona saa hii hata Mungu akishuka sasa, sioni kanisa litakalonyakuliwa kwa Mungu. Maana watu wamechukua Biblia imekuwa kitaka uchumi, na wameweka ndani anointing oil, kitaka uchumi, kutafuta riziki ya tumbo. Paulo alipokuja kwa wanafunzi wake alisema, nilipokuja kwenyu sikuwalemea, bali nilifanya kazi kwa bidii kwa mikono yangu, Nikashona mikeka ili nipate riziki. Ndio kinaposoma maandiko inasema kwamba wale wa madhabahu wamestahili kula vile vinaokuwa katika madhabahu. Lakini je, lazima hata mimi nikiwa mhubiri nifanye kazi kwa jasho? Hata mtakula kwa jasho, si kutembea bure. Asante. Ni tamu kumjua Yesu na kumwamini kabisa, nizame damuni mwake, tamu ya kututakasa. Yesu, Yesu namwamini, nikamudhibitisha. Yesu, Yesu wa dhamana, nisitishwe kumjua. Kwa marafiki, wandugu wangu ulioko mbali, walioko katika nchi ya Kenya na walioko nje, maandiko unapokwasika katika maandiko, basi unajua kwamba wanapuruni ile branch ambayo imemea ndani ya nafsi inayoleta kisa. Na Mungu akipenda, kama una swali kuhusu anointing oil uniulize, tutasoma hiyo yako katika kitabu, si vitu yenye naona ya misimu hii katika runinga, katika kila mahali. Hiyo imekuwa kisa mchafuko, mrundiko wa uchafu katika Ukristo, kuharibu jina la Mungu. Ukiwa na swali unaweza tuma ujumbe kwa namba hii 07 21 9 8 2 82 9 34, 07 21 9 9 82 934. Hiyo ndio nambari yangu. Tutashirikiana yale Mungu ametupa, tutajibu jinsi ipasavyo maandiko. Tuamini na tuombe. Ni asante Kristo uliye juu mbinguni, uliyemtuma mwanao atufunue macho na atufufue nafsi zetu. Asante kwa kutupa kusikia neno lako kwa ufupi, uipanue na uichenge, yule msikizaji umpe motisha ya kusikia na umpanue apate usikivu. Wewe ndio Mungu wetu na sina mwingine nitakayemwamini. Katika jina lako takatifu utatenda. Amen.